TanAfrica TV na mimi ni Simon Mzwanda. Je, serikali inatudanganya ama ndio ukweli halisi? TanAfrica iko mzigoni, inashangazwa na nguvu kubwa inayotumika na jeshi pamoja na serikali na vyombo vya habari na wanablog kuficha mazito yanayotakiwa kujulikana na Watanzania.
Mfalme mmoja wa Oman alikuja na familia yake kuanza kufanya uwindaji kwenye hifadhi ya Ngorongoro. Akaja yule bwana amewinda mwaka 92 akapewa eneo la kuwinda Ngorongoro. Alikuwa anakuja anawinda anatoka, anawinda anatoka. 92 akapewa rasmi eneo la kuwinda. Na mwaka 93 walifanya sio uwindaji kimsingi, ni uhamishaji wa wanyama. Uwindaji ulioitwa uwindaji mkubwa ambao haujawahi kutokea duniani wa kuwinda wanyamapori. Wakabebwa umbwa mwitu, wakabebwa duma wakiwa hai, wakabebwa twiga wakiwa hai. Yule bwana yuko mpaka leo amejenga ikulu Ngorongoro. Wamasai waliyehifadhi wale wanyama miaka yote hawatakiwi kuwa Ngorongoro, lakini kuna mgeni mmoja ameruhusiwa mpaka kujenga ikulu, sio mwekezaji. Unajua hapa tunadanganywa kwamba kuna mtu hakuna mwekezaji, kuna mvunaji. Kuja kuchukua wanyama sio uwekezaji. Kama amewekeza atuambie kawekeza nini pale. Kawekeza mashine ya kutotoa wanyama, kwa sababu amewekeza nini Ngorongoro? Na wanataka Wamasai waondoke ili wapishe wawekezaji. Tunataka serikali ituambie wanataka kuwekeza nini, kwa gharama gani ya maisha ya watu, na faida yake ni nini huo uwekezaji wanataka kuweka. Huyu bwana ambaye yuko pale toka mwaka 92 mpaka leo, watuambie Tanzania imepata kiasi gani kutoka kwake? Amechukua wanyama wangapi na Tanzania tumepata nini? Tuwezi kukaa hapa kama mazuzu.
Taarifa iliyosomwa na kutolewa na mwamba huyu ndiyo taarifa ambayo inafahamika na Watanzania walio wengi. Taarifa hii viongozi wote wa serikali walioko sasa wanaifahamu. Je, walishawahi kuikanusha popote? Maana ipo tokea mwaka 92. Kila aliyekuja aliingia na kutoka akaiacha. Lakini mara baada ya kuangazia taarifa hiyo, hebu tusikie kipindi cha awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mama Samia Suluhu akiwa makamu wa rais, na huku ndugu Kingwangwala akiwa katika eneo la maliasili. Hebu tujikumbushe nini yapi yalitokea.
Kwa nikaamua sasa kuanza kujifunza zaidi kiini cha mgogoro huu, lakini nikabaini kwamba hapa kuna mambo mengi yanayoendelea. Mojawapo kubwa ni rushwa ya mwekezaji ambaye amewekeza kwenye hili eneo la square mita za kilomita za mraba 1500 ndani ya tarafa hii ya Loliondo, na tuhuma hizi za rushwa zimekuwepo kwa muda mrefu, hazikuwepo hii juzi baada ya mimi kuwa waziri wa maliasili na utalii. Tuhuma za rushwa zimekuwepo toka mwaka 92 ameingia katika eneo hili. Nimeamua rasmi kuanzia sasa hivi, kuanzia pale nilipotamka wa kwanza mkurugenzi wa wanyamapori wa Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Alexander Songorwa nimemsimamisha kazi, na nimemsimamisha kazi baada ya kujiridhisha kwamba anahusika kwa kiasi kikubwa katika kuhujumu jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na mawaziri, lakini pia katika kutengeneza hii syndicate ya watu ambao wamerubuniwa na kuwekwa kwenye mfuko wa huyu mwekezaji. Kwa msingi huo nimeonelea pia tuhuma hizi za rushwa haziwezi kuachwa hivi hivi, zimekuwepo kwa muda mrefu, ni lazima tufike mahali tuchukue hatua. Kwa nimemwagiza katibu mkuu ahakikishe swala hili linafikishwa TAKUKURU, mtandao wote unajulikana, na pa kuanzia waanze kwanza kumtafuta ndugu Molel ambaye nina taarifa kwamba yeye ni mkurugenzi wa hii kampuni ya uwindaji ya OBC, na kwa muda mrefu amekuwa akitumika kuwahonga hawa watendaji wa wizara yangu, pia viongozi wa wizara yangu, mawaziri walionitangulia, Na hata mimi amejaribu kutaka kunihonga, lakini nimekataa kuonana naye na nimekataa kuwaona wajumbe wake, na nimesikia akijigamba kwamba kama aliweza kumhonga waziri aliyenitangulia dola 200,000, mimi ni mtoto mdogo tu, dola 100,000 itanitosha.